Serikali imezingatia kwa vitendo umuhimu wa kuandaa watumishi wa kada ya kati, lakini pia na viongozi ili kushika nafasi za juu za uongozi kwa umahiri mkubwa. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali ilianzisha taasisi ya uongozi na chuo cha ulinzi cha taifa ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kuwa viongozi wetu wanatambuliwa, wanaandaliwa na kuendelezwa ili kuongezea uwezo wa kudumu katika kumudu majukumu yao ya kila siku kwenye maeneo wanayofanyia kazi. Kwa mantiki hiyo, viongozi wote wa sekta za umma na binafsi wanatakiwa kuendelezwa kwa ajili ya kukuza weledi wao, ubunifu wao na maadili yao ili kuweza kusimamia maendeleo ya nchi na hasa inapojikita kwenye uchumi wa taifa letu. Dhana ya uwanangezi ni suluhisho la kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanajengewa ujuzi unaohitajika mara kwa mara ili kuongezea umahiri katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Nchi yetu sasa inahitaji viongozi wanaoongoza kwa vitendo na kuwa mfano bora wa kuigwa katika maeneo yao ya kazi na hasa kwenye shughuli zote ambazo zinajumuisha jumuiya yetu ya jamii yetu katika kutekeleza miradi mbalimbali. Ni ukweli usiopingika kuwa sekta binafsi na asasi za kiraia zikiwemo taasisi za dini zimekuwa zikitoa mchango muhimu sana katika kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu, maarifa na ujuzi hapa nchini. Hivyo napenda kutambua na kupongeza mchango wa sekta binafsi katika kuwajengea uwezo wa Tanzania kielimu, maarifa na uwezo wa kuongoza pia kwenye nafasi mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali.